Habari yako, hebu tufunguane akili hapa juu ya viongozi wa Magharibi, yani Marekani na Ulaya Magharibi. Hawa wakiongea neno huwa lina maana mbili, lina maana ya ile ambao wanaielewa wao na lina maana ya ile ambao unaielewa wewe. Umeona? Mfano, maneno makuu ambao huwa wanaongea sana ni demokrasia au hali ya kuleta utulivu, lakini pia misaada. Hivi ni vitu vitatu ambavyo huwa wanaviongea sana. Sasa wewe ukivisikia hivi vitu unavitafsiri tofauti na wao ambavyo wanavitafsiri, na hapo ndipo mkanganyiko unapokuja. Mkanganyiko huo unafanya wengine wanakuwa wanawapenda sana na kuwaona ni watu wazuri sana, lakini wale ambao wanastuka mapema wanakuwa wameelewa. Sasa hebu nikusaidie leo kwa haya maneno matatu tu ambao huwa wanayatumia, nikusaidie kukufungua. Ukisikia wanakwambia serikali labda ya nchi fulani ina demokrasia, maana yake ni kwamba wanamaanisha serikali ya hiyo nchi imekubali kuwa kibaraka wao. Ukisikia wanakwambia tunapeleka demokrasia katika nchi fulani, maana yake ni kwamba wanaenda kumuondoa kiongozi na kumweka kiongozi atakayekubaliana na kile wanachokitaka wao. Kwa hiyo maana ya demokrasia kwao ni pale ambapo kiongozi au serikali yake nzima itakubali kuwa kibaraka wao, ndio maana ya demokrasia. Ndio maana wanaweza kukwambia rais wa Syria Ahmed al-Sharaa ni rais wa Syria yenye demokrasia, kwa sababu yule Ahmed al-Sharaa rais wa Syria amekubali kuwa kibaraka wao. Umenielewa eh? Lakini ni kiongozi ambaye kaingia kwa mapinduzi, hiyo sio demokrasia. Hajachaguliwa na mwananchi, hiyo sio demokrasia. Lakini pia alikuwa gaidi, unaona? Kwa hiyo ana background mbaya ya ugaidi, lakini pia kaingia kwa mapinduzi bila kuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo hiyo sio demokrasia. Lakini wao bado watakwambia huyu ni kiongozi mwenye demokrasia. Maana yake ni kwamba ni kiongozi aliyekubali kuwa kibaraka wao. Kwa hiyo neno demokrasia ulilofundishwa wewe shuleni kwamba maana yake ni nguvu ya umma kupewa mamlaka ya kuweza kuchagua uongozi, hilo unaamini wewe au unaelewa wewe. Lakini wao wakikwambia neno demokrasia, jua linamaanisha kama hivyo nilivyokuelezea. Haya, twende katika kipengele cha pili, na hiki ni kipengele cha kuleta hali ya utulivu. Nakwambia tunaenda kustabilize labda ule ukanda fulani, ukanda wa Mashariki ya Kati tunahitaji kustabilize, kuweka labda utulivu. Umeona? Wakisema hivi, wewe unamaanisha vingine, lakini wao wanamaanisha vingine. Kwanza kabisa, kama unanisikiliza kupitia Instagram au TikTok, bonyeza link hapo juu katika bio, hapo utaona maandishi ya blue yatakupeleka katika YouTube channel yetu, utaenda kuipata hii habari kwa urefu zaidi. Sasa wakikwambia kwamba tunaenda